Ali Kamwe, swali langu lilikuwa limelenga kwenye eneo hili kwamba jana mmefanya mazoezi yenu ya kwanza na ulikuwa unaendelea katika namna moja ama nyingine. Karibu sana.
Yes, nilikuwa na kupitisha kwenye program nzima ya jana ilivyokuwa, kuanzia session ya gym kuja session ya video, baadaye tukaenda kwenye session ya uwanjani.
No.
Wachezaji wote ambao wamesafiri walishiriki pia kwenye session hiyo, na habari njema zaidi, baadhi ya wachezaji ambao walikuwa kwenye majeraha jana wamefanya mazoezi ya pamoja na timu hiyo. Ni stage ya mwisho kabisa ya mchezaji kurudi kwenye mipango ya mechi. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu, mambo yanakwenda vizuri, kila kitu kiko sawa mpaka sasa hivi. Leo ni siku nyingine pia ya mwisho ya maandalizi. Basi Mwenyezi Mungu atujalie tujiandae vizuri kwa ajili ya mchezo wa siku ya kesho inshallah.
Kamwe, mchezo huu wachezaji wanaotaka kwa kiasi gani? Manake wana Yanga wanataka kusikia kutoka kwako.
Wachezaji wanafahamu hatujaanza vizuri kwenye hatua hii ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, na wanafahamu pia hatukuwa na mwenendo mzuri kwenye michezo yetu ya hivi karibuni.
Yeah.
Ni mchezo wa mwisho hapa dhidi ya Namungo ndio tumetoka kushinda baada ya kupoteza michezo mitatu mfululizo. Kwa hiyo hamu na shauku ya wachezaji wa Young Africans ni kuhakikisha wanakwenda kupambana kwa jasho lao lote kuhakikisha tunapata matokeo mazuri kwenye ardhi hii ya Algeria.
Na vipi
Confidence yao iko vizuri, hakuna pressure yoyote na wako tayari kwa ajili ya mchezo.
Naam. Na vipi benchi la ufundi liko sawa sawa? Ushirikiano ni mkubwa Ali Kamwe?
Yes, ushirikiano ni mkubwa sana na kila kitu kinakwenda sawa in terms of planning zao kuelekea kwenye mechi. Mengine ni tumwachie Mwenyezi Mungu tu, siku ifike basi tukapambane.
Na vipi kocha wa viungo naye anaendeleaje? Na
Mwalimu Taibi ni sehemu yetu ya walimu wa fitness na hivi karibuni pia tumefanya maboresho kwenye idara hiyo.
ndio.
Taarifa zake zilikuwa zimeshakamilika, tutakuja kuziweka hadharani. Taibi hajaondoka Young Africans, bado ni mtendaji wa Young Africans na bado anahudumia idara hiyo ya fitness. Nimeona taarifa jana zikiandikwa na mmoja wa waandishi anayefanya kazi kwenye kituo chenu, na nikamuuliza taarifa hii umeitoa wapi, ukweli wake ni upi, na hakuwa na majibu ya kuridhisha. Niwaambie tu mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu Young Africans, Taibi bado ni mfanyakazi wa Young Africans na anatumikia idara yake ya fitness, japo yako nyongeza, kwa sababu ukiangalia tunazidi kulitanua benchi letu la ufundi kuhakikisha tunakuwa na idara nyingi nyingi. Kwa hiyo yako maboresho ambayo pia tumeyafanya kwenye idara ya fitness kwa maana ya kuongeza mtu mwingine, na watakuja kushirikiana na Taibi kuhakikisha fitness ya klabu inakuwa vizuri kwa ajili ya wachezaji wetu wote kuanzia senior team mpaka hizi timu za vijana.
Na sasa huyu Taibi mmesafiri naye, mpo naye huko?
Hapana, hajasafiri na timu.
Kwa nini amebaki Dar es Salaam?
Amebaki Dar es Salaam kwa sababu za kiutawala ambazo si vyema sana kuziweka public, lakini taratibu zote za utimamu wa mwili kama nilivyokuambia kwa wachezaji, yako maboresho tumeyafanya na zinaendelea vizuri kwenye eneo hilo.
Au ndio ile kauli ya Ramovic imeanza kufanya kazi sasa kwamba wachezaji wake utimamu wa mwili hauko sawa sawa, kwa maana ya kucheza dakika 90? Pasi na shaka mnapita kwenye kauli ya mwalimu Ramovic.
Hapana, sisi tunapita kwenye mipango ambayo tuko nayo tukipata mwongozo kwenye idara tofauti tofauti, na ndio maana nimesema Taibi ni mtendaji wa Young Africans na kilichofanyika tumefanya maboresho ya kuongeza mtu.
Ndio.
Sawa sawa, hapo wewe ni mtangazaji, kesho na kesho kutwa kina Idani wakaamua kuongeza mtangazaji mwingine kwa ajili ya kuboresha, si kwamba wewe umeondoka, akiwa wawili watatu kwa ajili ya kuongeza flavor tofauti tofauti.
Kabisa.
Kwa na sisi yako maboresho mengine yamefanyika kwa maana nyongeza ya mtu na taratibu zake zilikuwa zimeshakamilika zote, tutakuja kuziweka hadharani na yeye atakuja kushirikiana na Taibi kwenye zoezi hilo.
Kwa hiyo tuondoke na kauli kwamba mtakuwa na makocha wawili wa fitness.
Yes, sahihi kabisa.
Lakini tumalize sasa hilo, umelitolea ufafanuzi kwa uzuri Kamwe, kwa sababu maswala yalikuwa mengi kweli kweli, lakini uzuri ni kwamba amebaki Dar es Salaam, hayuko na timu huko. Hebu tumalize tu Kamwe, tulizungumza jana juu ya hawa wapinzani wenu na kuuliza tena hili swali. Wapinzani wenu ambao mnakwenda kucheza nao MC Alger hawajapata mtikisiko wowote kwa namna ya Ulivyofuatilia fuatilia huko wa minongono minongono ya hapa na pale.
Hapana, hawajapata mtikisiko wowote, na unajua Algeria hapa kuna michezo mingi inachezwa hapa ya Champions League na michezo mingi hapa ya Confederation.
Yeah.
Kwa hiyo kila mahala kumegawanyika concentration yake, ni tofauti na tulivyokuja kwenye fainali ile ya CAF Confederation ambako nchi nzima ilisimama kwa ajili ya mchezo mmoja. Sasa hivi mechi zinapigwa sehemu mbalimbali, kwa hiyo ile story haiwezi kuwa kubwa kama ilivyokuwa mechi ya fainali. Kwa hiyo ni kawaida tu, na maandalizi yao yanakwenda vizuri, na wao hakuna pressure yoyote, hakuna vurugu zozote zilizofanyika hotelini mpaka sasa hivi ninavyozungumza na wewe, tunakwenda mazoezini vizuri, kempi yetu ina utulivu, na naamini na wao pia watakuwa wanajiandaa. Basi inshallah tutakutana kwenye pitch kwa ajili ya hukumu ya mwisho.
Naomba zungumza na wananchi wanakusikiliza hivi sasa.
Yes, kwanza tusiache kabisa hata kwa bahati mbaya kuisahau klabu yetu kwenye maombi yetu, kwa sababu tuko mbali. Tunatakiwa tuwe salama na wachezaji wawe fit. Mwenyezi Mungu atuepushe kabisa na kitu kinaitwa majeraha kwenye hizi nyakati za mwisho mwisho, ili wachezaji wetu wote ambao pia wana recover wanarudi waweze kuwa tayari na wampe mwalimu option kubwa ya kuchagua timu yake.
Yeah.
Mimi naamini kwenye ubora wa kikosi chetu, kwenye ubora wa benchi la ufundi na dua za wanayanga zikisindikiza hilo jambo, basi mambo yatakuwa mazuri inshallah.
Na kuna mwanzoni ulibainisha hapa, naona kwenye jopo hapa wananiambia vipi juu ya Mzize, naye yuko sawa sawa?
Yes, Mzize ni miongoni mwa wachezaji ambao wametrain jana na timu. Wametrain na timu ile ambayo hiyo, kuna mchezaji kama Shadrack Boka ambaye alikuwa na train peke yake, ambaye huyu bado hajaweza kujoin kwenye mazoezi ya timu pamoja, lakini Mzize yeye alijoin kwenye mazoezi ya timu pamoja.
Yeah.
Maana yake ni progress hiyo kwenye phase ya mwisho ya mchezaji kurudi uwanjani. Kwa hiyo mwalimu anaweza kuridhika na fitness yake akampa nafasi, au akasema bado kiwango chake cha fit hakijakuwa sawa, tusubiri. Lakini kwa maana ya kupona, Mzize ameshakuwa fit, sasa ni fitness yake kuingia kwenye mechi ya ushindani.
Mimi niwatakie kila laheri Kamwe katika mchezo wa kesho. Mkiondoka na ushindi nitafurahi sana, lakini mkifungwa nitaumia sana
Utaumia.
sana.
Crown Media.
Nitaumia.
Crown Media. Hapa ni nyumbani.